Hali gani mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ? Amini usiamini, lakini haya kweli yametokea. Ahukumiwa kwa kumlisha mtoto hedhi. Mwanamke mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Anet Namata alikuwa amekiri kosa hilo la kumlisha mtoto damu ya hedhi na akaomba msamaha kwa madai kuwa yeye ni mama wa watoto watatu, limeripoti gazeti moja huko nchini Uganda. Hakimu katika mahakama ya Mukono anaripotiwa kusema kuwa alipunguza hukumu hiyo kutoka katika kifungo cha miaka 7 hadi miaka 2 kwa sababu mwanamke huyo alisaidia mahakama kwa kutopoteza muda wake kwa kukiri kosa, huku taarifa ya kuhukumu dhidi ya Bi Namata ikiwa imeibua hisia kali miongoni mwa Waganda, huku wengine wakijiuliza ni vipi aliamua kutekeleza kitendo hicho. Tukio hilo lilitokea miezi 3 iliyopita katika kijiji cha Kitega, yapata kama kilomita 46 hivi, takriban kama maili 28 mashariki mwa mji mkuu wa Uganda, yani Kampala. Mume wake anaripotiwa kutofurahishwa kabisa na hukumu iliyotolewa na alitaka mkwe wake afungwe kwa muda mrefu zaidi. Gazeti la Uganda Observer mwezi uliopita liliripoti kwamba mwanamke huyo alikabidhiwa kwa polisi na mume wake ambaye alifahamishwa tukio hilo na wanakijiji. Inaripotiwa kuwa Bi Janet Namata alichanganya damu ya hedhi na chakula na baadaye kumlisha binti yake wa kambo. Vyombo vya habari vimeripoti kuwa mwanamke huyo pia amekiri kuwa alimlisha mtoto huyo damu ya hedhi kutokana na hasira iliyosababishwa na jinsi mume wake anavyomdekeza mtoto huyo. Hukumu hii itawashawishi wanawake wengine kufanya sawa na aliyoyafanya huyu, wakijua kuwa hukumu yake sio nzito. Mwisho wa kumnukuu Bi Susan Mayanja ambaye ni katibu wa kijiji cha Kitega, yeye ameonekana kuumizwa zaidi na hukumu ya muda mchache ambao amepewa Bi Janet Namata. Aliwashauri wanawake kuwalea watoto wa kambo kwa upendo kwa sababu hawajui hali yao ya baadaye. Una nafasi ya kuniandikia komenti yako kupitia comment section hapo chini kuhusiana na mwanadada huyu ambaye ameweza kuhukumiwa kwa kumlisha mtoto hedhi, damu ya hedhi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele neno subscribe ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu.